Ningependa kufafanua kuhusu makubaliano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kampuni ya dhahabu ya Barrick, na hasa kuhusu suala zima la mgao wa faida wa 50 kwa 50. Jambo hili limekuwa kwa watu wengine halifahamiki vizuri. Serikali itapata asilimia 16 ambazo zinapatikana bila malipo, yani free credit interest, kwa mujibu wa sheria ya madini kama ilivyobadilishwa. Kwa maana hiyo basi, Barrick wanabaki na asilimia 84. Kwa hali ya kawaida itakiwa katika mgao wa faida serikali ipate asilimia 16 na Barrick ipate asilimia 54. Lakini badala ya serikali kupata asilimia 16 na Barrick kupata asilimia 84, sasa serikali itapata asilimia 50 ingawa hisa zake ni asilimia 16, na Barrick itapata asilimia 50 ingawa hisa zake ni asilimia 84. Na hiyo 50 kwa 50 itapatikana baada ya kuwa kampuni hiyo za madini zimelipa kodi zote za serikali, zimelipa royalty asilimia 6, zimelipa kodi ya mapato asilimia 30, zimelipa ushuru wa mafuta na barabara, zimelipa huduma kwa jamii, zimelipa ushuru kwa halmashauri za wilaya. Hayo yote yakiondolewa sasa na serikali ikaya yamechukua kama mapato yake ya kisheria, hayahesabiwi katika 50 kwa 50. Hasa kile kilichosalia ndicho kinagawanywa 50 kwa 50. Kwa maana hiyo basi, ukijumulisha kodi zote hizo zilizochukuliwa na kulipwa kabla ya kugawana kwa 50 kwa 50, hakika serikali na Watanzania hawapati 50 kwa 50, ni 70 kwa 30. Kwa hiyo ningependa hilo lieleweke wazi kabisa kwamba tulihakikisha kwamba yale mapato stahili ya serikali yanabaki pale pale kama yalivyo ndani ya sheria, na kinachokuja kugawanywa 50 50 ni kile kilichobaki baada ya kodi zote na ushuru wote wa serikali kulipwa. Na ndio nasema mtu mwenye asilimia 16 anakuja kupata asilimia 70 jumla, yani ile ya kodi za serikali na ile 50 kwa 50. Atakayesema hayo sio mafanikio, basi tumuombee Mwenyezi Mungu ampe akili na macho na masikio ya kuona, kufahamu yaliyofanikiwa. Na hilo halijawahi kutokea.